Ngoma ya Sijachukia ni wimbo ambao kwanza ndo ulikuwa umemfanya Ney kunisaini mimi kama msanii wa kwanza ndani ya Free Nation. Kutokana kwanza ngoma yenyewe inaitwa Sijachukia. Sijachukia kuna vitu vingi sana ambavyo vilizungumziwa kuhusiana na True Boy. Umeona? Vitu vingi ambavyo vilizungumziwa kuhusiana na bosi wangu. Kwa kuona kwamba kuna vitu na mimi vingi nahitaji kuvizungumza kwenye hii ngoma, kwenye huu wimbo. Kwa hiyo tukaona tufanye combination baina yangu mimi na bosi wangu. Hamna kitu chochote ambacho kimetokea baina yangu mimi na Mason. Mason ni bro wangu na ni mtu ambaye namheshimu sana, naheshimu sana mchango wake kwa sababu na imani kwamba bila yeye nisingefika hapa nilipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye sikuwahi kuwa na mkataba naye, sikuwahi kuwa na peni yake kwamba nimesaini mimi chini ya Defatality Music au nimesaini kwamba nina mkataba naye ndani ya mwaka mmoja. Sisi tulikuwa tunafanya kazi kama team selector. Tulikuwa team selector kama ni familia ambayo ilikuwa inaongozwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa ndani ya timu yake. Kwa hiyo hakuna chochote kilichotokea au hakuna baya lolote ambalo mimi nimelifanya kwake yeye. Sasa sijui yeye upande wake na anavyozungumza kwa watu, lakini kwangu mimi niko smart. Yaani uzuri wa Free Nation na 66 kwamba unaruhusiwa kufanya ngoma sehemu yoyote, na kuna kazi ambazo zilifanyika tutalipa. Sisi tunataka tufanye mziki mzuri, tufanye mziki ambao utasikika sio Tanzania tu hadi mataifa mengine. Haijawahi kufanyika. Kuna utofauti mkubwa sana wa style yangu mimi na watu wengine, kwa sababu style yangu mimi unaweza kusema kwamba ni style ambayo labda imetoka Afrika Magharibi au imetoka kwa wenzetu huko Nigeria wapi, lakini hapana, kwa sababu style yangu mimi ina mchanganyiko wa miziki. Kama ya Sijachukia ina miziki mitatu, Mpela Mpela ilikuwa na miziki miwili, Amen ilikuwa na miziki miwili, lakini hii ina miziki mitatu. Kuna Afro pop, kuna mdundiko, alafu kuna trap. Kwa hiyo tumeamua tufanye mziki tofauti ili tuonekane, watu waone kuna tofauti kwamba kuna kitu kipya tunataka kukisikia kwenye masikio yetu. Tunataka tuone watu ubunifu wao wanachokifanya. Kwa hiyo tukaamua kwamba hem tu create kitu tofauti ili tuweze kuonekana mbele za watu kama sasa hivi tunavyoonekana, kwa sababu tungeamua kupita midundo ambayo watu washaizoea, kusinywa kuna kipya. Yaani watu wangeona kama ni vitu vile vile. Kwa hiyo ndio maana tumepata nafasi ya hapa tulipofikia kutokana na sound tunayoifanya. Hamna kitu kama hicho. Hivi kwa unavyomuona Ney anaweza kufanya kitu na mtu kama mimi kishikaji. Game yake ilipotoka mbali, alipotoka, kwa sababu alipotoka mpaka alipofikia hawezi kufanya vitu kishikaji shikaji na kubahatisha kwamba eti ngoja nifanye hivi na hivi na hivi. Au hivi vitu vingine ni vitu vya uongozi. Kwa sababu mimi na sasa hivi niko chini ya uji unavyosema kwamba ni msanii wa kwanza wa Free Nation, ina maana kuna agreement, kuna negotiation, kuna vitu ambavyo watu wamekaa chini, wamesaini mikataba, wamefanya nini. Kwa hiyo uongozi kama uongozi ndio unahusika kwamba mimi na mkataba wa Free Nation wa miaka mingapi au na hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nina maswali yangu ambayo huwaga naweza nikayajibu tu kwamba hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mengine mimi ni uongozi wenyewe ndio wanajibu. Unajua mimi ni msanii, unajua nina bosi wangu ambaye yeye ndo CEO wa Free Nation na 66. Kwa hiyo anahisi anaweza kuizungumzia vizuri zaidi. Akaunti yangu ya Instagram natumia kama bigway_gwine, Facebook natumia B Gway Gwine, Twitter natumia B Gway Music. Kwa hiyo tukikutana huku kuna wengi ambao hawajui akaunti nayoitumia au hawajui vitu gani vinavyoendelea. Kwa hiyo tukitembeleana katika page hizi hapo unaweza kuona kwamba kuna kitu gani kinakuja. Kama sasa hivi tunaandaa chupa lishaisha, kwa hiyo tunasikilizia sikilizia. Unajua kuna sisi tuna kauli mbiu yetu kwamba tukishaona miziki mibaya imezidi, yani miziki watu wanatoa ngoma mbaya zinaongezeka, sisi nataka tutoe kitu kizuri kwa watu ili waone kwamba sasa sound hii tumeichoka, tunataka tusikie kitu kizuri. Kwa hiyo tukiona bosi hapa kuna vitu vibaya vimezidi, acha tuwafurahishe Watanzania. Kama unaona bosi alivyochapa wapo, amewafurahisha Watanzania kwamba waliongozana ongozana watu wamechachia vitu ambavyo havieleweki. Kwa walivyochapa wapo, Watanzania wote wakarudi kwenye sound ikakaa sawa. Kwa sababu muziki ulipotea, Lakini bosi yeye alirudisha mziki, watu sawa kwa serious kwenye mziki, wanasikiliza mziki, ukienda maklabu goma linaenda, watu wanajiposti clip. Kwa ndo hivyo.